Vibe TV. Valentine Day si maua tu wala zawadi, ni kujiamini, mvuto ni kujipenda. Leo tupo na msusi ambaye mikono yake hubadilisha muonekano, hisia na huongeza kujiamini kwenye mapenzi. Karibu kwenye interview yetu maalum ya Valentine Day, mtangazaji wako mwenyewe Tommy. Mambo vipi sister?
Safi.
Endeleaje?
Salama.
Mwaka mzima sasa hivi mishe zikoje?
Ziko sawa, tunashukuru Mungu.
Familia nyumbani ikoje?
Iko sawa pia.
Okay. Januari tulikuwa nayo, ulionaje tulioiacha hapo?
Ah, afadhali tu maana tumeivuka salama.
Okay.
Walikuwa sawa.
Swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Okay, tuanze moja kwa moja kwa maana ni mwezi wa pili, matukio ni mengi sana. Unajua kambini kwetu wamechangamka sana sasa hivi 26, kila mtu ametabiri kwamba ni mafanikio. So twende na hii hapa moja kwa moja, Valentine Day ina maana gani kwako kama msusi?
Nimesikia tu ni siku wapenda nao.
Okay, labda kuna ile maana yako ambayo iko kichwani unasema hii hapa ni iko hivi na hivi.
Maana mimi waga si mshabiki sana Valentine Day.
Kweli?
Ndio.
Kwa maana yake labda upati kwa chochote kile.
Eh, sipati. Sasa mimi napata maana ya kitu ambacho sikifuatilii.
Kweli. Okay, tunaigusia ni Valentine Day. Unajua kila mtu anatamani akusikie kwa maana wewe ndio mtu ambaye unafanya mambo ambayo wengine wameshindwa. So kwenye hii interview hapa inabidi uongee wakusikie. So tuende na hii ya pili ambayo ni kipindi cha Valentine Day, wateja wako huomba mitindo gani zaidi ya nywele?
Mitindo ni nyingi na ni aina tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kila mteja anataka awe na mtindo wake wa kipekee.
Okay.
Kwa hiyo sijui naweza nikaeleza kiasi gani au kivipi. Unajua mtindo ni kitu ambacho unaweza hata ukakibuni kwenye akili yako.
Ndio.
Ya, kwa hiyo na namsuka mteja kufuatana na kile ambacho anakipenda au namsuka kufuatana na kile ambacho naona kinaendana na kichwa chake.
Okay, kwa brand tuseme kwa upande fulani unajua kambini kila mtu anakuwa na ile hii hapa ndio kwenye top, anataka hii hapa nisukwe hivi. Mtindo gani ambao unakuwa unaitumika sana, yani muda mwingi sana kipindi kama cha Valentine Day?
Mitindo ni mingi sana. Kusema kweli sina picha haswa Valentine.
Okay.
Sina picha kusema eti mtindo huu ndo ambao una trend sana, hapana. Kwa sababu kila mtu anataka yani cha pekee yake.
Okay.
Ya, siku hizi hawataki sare.
Hawataki?
Hawataki sare.
Kila mtu anataka awe tofauti na mwenzake. Okay, basi sawa, tunashukuru. Lakini pia unadhani msuko mzuri una mchango gani kwenye kujiamini kwenye mapenzi?
Msuko una mchango jamani. Kwa sababu gani? Unaweza ukavaa vizuri ila kama kichwa kijapendeza kuna kitu kikubwa sana kimekosekana.
Tuelekeze zaidi hapo, kuna neno hapo.
Wewe kaka, mimi msusi, sasa mimi kuelekeze nini?
Sasa nielekeze kwa maana uliposema mchango upo sawa. Na wewe kama msusi ni mzoefu pia unaelewa hayo mambo. That's why nataka unielekeze kwa undani, labda na mimi hata kesho nimlete mtu hapa nini wife hajasukwe tuongeze kapo la mapenzi.
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kuwa siri kubwa sana mwanamke kupendeza ni kichwa kwanza.
Okay.
Achana kwanza na mavazi. Si unamuona kama mrembo wangu hapo ameshapendeza, na ndio kwanza hajapendeza bado, hajavaa vizuri, lakini ameshapendeza. Kwa hiyo siri ya mwanamke ambaye anaujua mwanamke wake ni kichwa kwanza. Kwa hiyo lazima kwanza upendezeshe kichwa. Kwa hiyo Valentine Day wazingatie kichwa kwanza.
Kwanza. Mavazi yapo lakini kichwa kwanza.
Kwanza.
Ni mundo kubwa sana. Mno noma, nashukuru kwa muda wako, lakini pia wateja wengi huja kusuka kwa ajili ya wenza wao au kujipenda wao wenyewe. Kwa wewe kama msusi tuambie, tuelekeze.
Cha kwanza ni kupenda yao. Cha pili pia ni kazi yangu inawavutia.
Kazi yako inawavutia.
Unajua kuna muda ambao mtu anaweza kuwa hapendi kitu, lakini kufuatana na mtu fulani anavyokifanya kikamvutia.
Okay.
Ya, kwa sababu nimeshashuhudia wengi wateja wangu, utakuta Reji, yani nilikuwa sisuki lakini sasa hivi nakuza nywele kwa sababu tu nije nisukwe na wewe.
Kweli?
Eh.
Hivyo yani? Ila unaamini kwamba kwa upande wa kusukwa kwa ajili ya wapenzi wao ni hapana au sijaelewa mimi?
Wanasuka, unajua kuna mwanamke mwingine ambaye hazoei kusuka lakini kwa sababu ya mpenzi wake anasuka, kwa sababu mpenzi wake anapenda.
Okay. Kidogo nitagusia kwa hiyo hapo moja kwa moja kwa upande wa kusuka kwa ajili ya mpenzi wake labda. Unaamini ni sahihi kwa mwenza wake kumwelekeza sukwa na kabla hajamchukua kuwa ndani kama mke?
Ni vizuri.
Ni vizuri.
Kwani unataka nani amgharamie na kipindi wewe ndio unayemwambia kila siku nampenda kushinda hata mama yake anavyomwambia.
Okay, lakini pia kuna hii hapa, ni mtindo gani wa nywele unaotrend zaidi siku za Valentine Day?
Mitindo ni mingi sana ambayo ina trend, na kwa sasa hivi unajua Reji si kama wa zamani au Reji si kama sisi wengine.
Okay.
Reji ni mtu ambaye kila siku na kila saa na kila mwezi anatoka na kitu kipya. Kwa hiyo Valentine Day siwezi nikasema kwa mtindo fulani kwa sababu naamini wateja wangu nitawafurahisha sana.
Kweli.
Waandae tu maokoto.
Andae maokoto. Ila kwa Valentine Day hapa lazima tuue.
Lazima kuua ni lazima.
Okay, basi hamna shida. Na kuna hii hapa nyingine, umewahi kukutana na tukio la kipekee au la kuchekesha kipindi cha Valentine Day? Kwa wewe sasa kama msusi inabidi tuelekeze hapa. Matukio yako kibao sana. Hujaanza leo wala jana.
Yaani kusema kweli, tukio ambazo waga nakutana nazo za kuchekesha ni picha.
Picha.
Picha za wapendanao zingine jamani zinachekesha.
Okay. Endelea, tunakusikia.
Zingine zinachekesha sana jamani. Kwa hiyo kama mwaka huu au mwezi huu wajitahidi sana wawe na picha kali. Zile ambazo wakishika, na sisi tunatamani pia hata Valentine nyingine tushike na watu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo wazingatie picha.
Picha. Okay, mfano labda picha ipi ambayo kuiona tuliacha mwaka jana Valentine Day ikakuchekesha sana?
Ni nyingi, sema tu vile zingine hatuwajui, tunaziona tu mtandaoni, unavunga utafanyeje?
Utafanyeje? Ugumu sana. Okay, lakini pia kuna kama msusi, umewahi kuwa mshauri wa mapenzi kwa wateja wako?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu uteja upo, yani tuseme kuwa yani relation yenyewe iko kati ya mimi na wateja wangu.
Okay.
Ni ya uteja tu, sio ya kimaisha, sio ya kimahusiano.
Okay.
Ya, naweza nikamshauri kuhusu nywele, si ndio kazi yangu.
Tu basi, yani hamna kuingiliana kwenye mahusiano. Unajua nilitegemea labda kwa alivyopendeza sister hapa tayari mshaongea mambo ya na nini.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Unahisi sio vizuri kwa kufanya hivyo au?
No, sio vizuri. Mi sio mshauri wa ndoa.
Sio mshauri wa ndoa. Kazi yako ni kusuka tu.
Ni kusuka tu.
Okay. Lakini pia nigusie kidogo, Nyarugusu ni kubwa, watu ni wengi. Kwa wale ambao hawajawahi labda kufika kwako, lakini pia wale ambao wapendelei kusukwa mitindo kadha wa kadha, unawaambiaje?
Kauli inaweza kuwa moja tu. Unajua, kulikuwa nywele fulani ambazo sisi kama wanawake wa Kempo tulizoea tu kuziona mtandaoni.
Ndio.
Kusema eti sijui miaka ya zamani hapo eti sijui tafute msusi humu kambini akusuke ilikuwa vigumu sana na waweze wakaweza. Lakini kwa sasa hivi kupitia mimi kuna nywele ambazo nasuka ambazo haziwezi zikasuka msusi mwingine kambini.
Kweli. Nakubali sana.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawazoei kusukwa wasuke kwa sababu yangu.
Kwa sababu yako.
Asipopenda sasa ndo aendelee sasa kunyoa. Maana siamini kama unaweza ukasukwa kwangu alafu katamani tena kunyolewa.
Ndio. Sawa, nakubali. Lakini tumalizie na hii ya mwisho hapa, ujumbe wako wa Valentine Day kwa wateja wako na wapenda nao ni upi?
Labda tu niseme kuwa nawatakia sikukuu yao wapenda nao tu iwe njema. Wajitahidi wawe na wapenzi wa Mungu, ni mpenzi mmoja, kwa sababu ukiwa na mpenzi mmoja unakuwa free, unamposti, sijui unazinga, yaani uogopi kitu chochote kile.
Ndio.
Lakini unapokuwa na wapenzi wawili, jamani, hatutaki kusikia habari za mapanga siku ya Valentine Day. Kwa hiyo wanaume na wanawake wazingatie kuwa na mpenzi mmoja.
Okay.
Sisi tunasubiri tu siku hiyo.
Tusubiri Valentine Day, tutakuwa wote. Nafikiri na wewe mwenyewe utakuwa na kapo yako au?
Hey, makubwa. Nitakuwepo.
Utakuwepo.
Ndio.
Okay, basi tegemea nini cha tofauti ambacho tutaona kutoka kwako?
Mvalio.
Mvalio. Tatisha sana.
Lazima nitishe, maana Valentine baba lao amesema nisitoke kinyonge.
Kweli? Okay. Basi nashukuru kwa muda wako. Bwana, tulikuwa naye mwenyewe kama unavyomuona ni Sister Reggie, bwana, mtu ambaye kwa masuala ya kusuka bana ni hapa hapa nyumbani kwetu ameua sana, ni mtu ambaye hana upinzani. Na mtangazaji wako alikuwa ni mwenyewe Tommy Alobo Vibes TV. Boom, here we go.